Bongo, nyumbani kwanza.
Wako watu mnaofanya kazi kubwa sana, kazi ya kuuza kahawa, wakina mama ntilie, mnaouza uji, mnafanya kazi kubwa sana. Vijana wa bodaboda wanafanya kazi kubwa sana. Na sisi wana CCM, maisha yetu hayana tofauti na maisha yenu. Hatuwezi kujifaragua kuwa kwenye magari yote hayo tukasahau ya kwamba sisi na nyinyi ni watu wa moja. Nyinyi ndio mnaotuheshimisha kwa kumchagua rais wa CCM akaunda serikali na chama chetu kinapata nafasi ya kusikika. Kwa hiyo nimefurahi tu kuwasalimia na kuomba baraka zenu, sababu mnanikumbusha mama yangu alianzisha genge ili kupata ada ya kunisomesha, tena kwa mkopo wa Finka. Najua mna vimkopo, unakopa kwenye vikoba unakuja kuuza kahawa yako. Sasa nimemwomba mwenyekiti aniruhusu na mimi niwabariki, ila nimemwombea wazee wangu watatu wamekaa pale. Nimesema mwezi huu mpaka uishe, hao wazee wakienda mahala wanatega tu kikombe wanakunywa kahawa. Sasa nimeambia watu wa kahawa hapa wako kama watatu au wako wanne, lakini wako hao wanaofanya kuuza chapati hawa. Ningetamani mngekuwa na kikundi ingekuwa rahisi zaidi, lakini kwa sababu hamna kikundi, mtaniambia hapa mnamwamini nani? Nataka niwachangie milioni 2 ili muweze kugawana, muongeze kwenye vimtaji mlivyo navyo. CCM oye! Angalau na mimi niwe sehemu yenu. Kwa sababu hiyo ya upendo wenu kwa rais wetu, na mimi yote ninayofanya nayafanya kwa niaba ya mwenyekiti wa nini? Mimi ni mtoto tu wa maskini, mkulima tu, tena hakwenda na shule. Kwa hiyo ni heshima ya Mungu na heshima ya Dr. Samia. Asiye mtu akasema oh, Makonda ni mtu bingwa sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.